Vitu gani ambavyo ukiwa chuo na ukiwa mtaani, ukiwa chuo unaona kabisa hivi vitu, lakini ulivyoingia mtaani ukasema nilikuwa nawaza tofauti.
Okay. Bana, kwa maisha ya chuo kikawaida au tuseme kihali halisi ya maisha, maisha ya chuo na mtaani ni vitu viwili tofauti. Yaani ukichukua elimu yako ya chuo ukaingiza mtaani, yani degree yako ukaenda nayo mtaani, ni ngumu sana kutoboa, japo unaweza ukatoboa, lakini kuna utofauti kati ya maisha ya chuo na maisha ya mtaani.
Sasa sisi tunaanza kusort hapa. Tuchague kitu kimoja kimoja ambacho wewe ukiwa chuo ulikuwa unasema haya, nikiwa chuo kupata dem ni rahisi sana. Lakini ukiwa mtaani nataka nipate mifano kama hii.
Okay. Sasa ukiwa chuo, ngoja tuende kwenye mifano ya kimaisha kabisa ilivyo, kwamba uhalisia wa maisha ulivyo.
Uhalisia, yani usijifiche.
Bana, ukiwa chuo kuna maisha unakuwa unaona kama ni rahisi, yaani mtaani unaona maisha ni rahisi kutokana na kwamba unakuwa unaona kwa sababu nimefika mpaka chuo, manake naelekea kutoboa kimaisha. Unaona kabisa maisha haya hapa sasa napatia. Sasa once unamaliza ndio unaanza kuona kumbe vile vitu ambavyo nilikuwa naona ni rahisi ni ngumu kuvipata yani.
Vitu gani hivyo vitu rahisi kuvipata chuo, mtaani ni ngumu na vitaka?
Okay, sasa kwa mfano
Namba moja.
mfano nakupa sasa mfano halisi. Mfano halisi, kuna madogo sasa hivi ukiwa chuo unaweza kumuuliza bana, hivyo ili ukimaliza hii kozi yako mshahara unataka kuanza kulipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo kwa maisha ya chuo, bana mimi kozi yangu hii bila milioni unipati. Yaani bila milioni unipati. Sasa ukimaliza ile ile kazi ambayo mtu alikwambia anakupa, ile kazi ambayo sio milioni, umeshakaa miezi miwili mitatu kwa mtaani, umemaliza chuo, unaweza kuona sasa hata ile kazi ya milioni haiji. Sasa wewe mwenyewe unaanza kuiforce, unaishusha. Mtu akija sasa hiyo sasa kuuliza bana, mwanzoni ukiwa chuo ikazi sema milioni, sawa. Sasa hizi ikazi shilingi ngapi? Automatically mwenyewe
Nimebeba bana hata 30,000.
hata 30,000 unafanya, lakini once umemaliza ni tap, labda mwezi wa 11 umemaliza. Mtu akaja mwezi wa 12 hauna kazi, kiwango kitakuwa milioni 1 ile ile. Aje mwezi wa kwanza, wa tatu, amefika mwezi wa tatu, bla unaweza kushusha mwenyewe.
Mwezi wa tatu mbali.
Mwenyewe unaweza kushusha.
Cha kwanza ni kazi. Kitu cha kwanza kupata ukiwa chuo ni kazi. Ila ukishamaliza chuo ni kazi kupata kazi. Kazi kweli kweli. Kitu cha pili.
Of course hapo hapo kwenye kazi kwamba ukiwa chuo sio kupata kazi ni rahisi, ila unakuwa unawaza wewe kichwani kwamba kupata kazi ni rahisi. Ngoja nimalize degree yangu au diploma yangu nipate kazi. Sasa ukishamaliza ndio unakuja kuona kupata kazi ni kazi kiasi gani. Yaani kupata kazi unakuja kuona ni kazi kiasi gani kupata hiyo kazi.
Tayari mimi nishawaambia ukiwa chuo ni rahisi kupata kazi. Unaweza ukapata hata vimichongo michongo vya 20,000 30,000, si una bumu? Unakuwa huoni kama kuna kitu kinapungua. Ila nenda nje ya bumu.
Hapo ukiwa chuo swala lako la mademu sasa.
Turudi hapo, twende hapo. La pili ni hili hapa.
Unajua
Usitunongoneze, hili ni janga.
ukiwa chuo bana, boom silipo. Kwa hata unajua ukimtokea pisi yoyote uhakika unaweza ukaishi. Sasa rudi mtaani, afu sasa tafuta labda mwanachuo. Akijua tu uko mtaani afu una nani, una harakati yoyote. Hapa mna maisha.
Sababu ya kitu cha pili ni hichi, ukiwa chuo ni rahisi kupata mademu. Cha kwanza unakuwa una bumu ambalo hata yule mpenzi wako wa chuo anaamini kabisa wewe kila baada ya miezi miwili ana uhakika kupata 50,000 100,000. Lakini ukishaingia mtaani, kwa sababu na wao wanajua ni ngumu kupata pesa, wao wanakukataa. Hii ni moja kwa moja kauli yako inamaanisha kwamba wanawake wa chuo, wadada wa chuo wanapenda pesa kuliko utu.
Sasa blaza, hiyo umesema, lakini iko hivyo, iko hivyo.
Kama unakataa,
Iko hivyo, iko hivyo. Sitaki wanunukuu vibaya, lakini iko hivyo.
chuo wanapenda pesa kuliko utu, kuliko mapenzi yenyewe.
Sasa unajua kwa nini? Kuna muda ambapo unajua maisha ya chuo pia kuna muda ni magumu.
Sio kuna muda.
Kuna muda ni magumu pia. Kwa hiyo sasa na yeye anaona nifanyeje, bora nipate pesa tu maisha yaendelee kwenda. Pate pesa maisha yaendelee kwenda. Same same na mtaani, kwenye swala la pesa sawa sawa na mtaani. Kuhusu wanawake kimtaani kwenye hela na chuo kwenye hela vyote ni sawa tu.
Lakini mimi wanawake wa mtaani naweza nikawa nikawatetea kidogo, kwa sababu wengi walioko mtaani wameshapitia baadhi ya changamoto, wanajua ugumu wa kupata kazi, ugumu wa kupata pesa. Ni wanawake ambao mimi naamini kama ukimpata wa mtaani anaweza kawa ni rahisi kukuvumilia kwa sababu anajua ugumu wa kupata ile pesa
Sahihi, experience ya maisha nayo.
anayo. Tuje sasa kwa wanawake wa chuo. Kwa nini wana prefer pesa? Kwa nini pesa ndo kipaumbele? Maana sio wa kwanza unasema, na wala mimi nimesoma chuo vile vile. Sio mara ya kwanza, na mimi mwenyewe nime experience. Blaza, hapa niongee tu na Watanzania. Mimi nishakumbana na kadhia ya kuachwa mara mbili kwa sababu tu ya kukosa 2000. Just imagine 2000 ambayo si sasa hivi sio kesi. Umeona? Sio kesi, na naweza nikawa hata natumia zaidi ya 2000 hata kwa hiyo siku. Lakini nishawahi kuachwa kwa sababu 2000. Kitu ambacho kama angenivumilia sasa hivi angekuwa nakula.
Alikuwa anakula maisha.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Swala la msingi hapo ni kwamba chuo wanawake wengi wanataka kujiweka maisha ya kislay queen. Sasa maisha hayo yanahitaji pesa.
Maisha ya Instagram.
Maisha ya Instagram, TikTok huko aonekana anavimba nini hivyo. Sasa akishakuwa na idea hiyo kichwani, maanake atakuwa anahitaji pesa ili maisha yaende. Sasa anapokuja mtaani anakuja kuona kumbe ule slay queen ambao nilikuwa naufanya chuo na yani nikija mtaani naona kama haina issue ile kujifanya slay queen afu hauna hela za mpaka upewe ndio ujionyeshe, sio issue. Cha msingi tafuta hela yako.